Afya Comedy.
Okay, karibuni sana. Hii ni Afya Comedy. Sawa, huko nami Kuria Boy, Shua Boy, mnyama mnyamwezi kutoka Kiagata City. Utakuwa na mimi mwanzo mwisho, ukatae ukubali, ndio itakuwa hivyo. Chao. Kama kawaida mimi ndo huwa nafanya hiki kipindi kila siku. Umeona? Iwe isiwe, mtakubali, kama mkikataa mkatae. Na niko na mjomba wangu kama mnavyomuona.
Chu, wewe kulareki, wewe unijui mimi.
Eh?
Kwanza wewe ni mbwa gani?
Eh?
Wewe ni nani?
Sasa mimi si ndo natangazaga hiki kipindi.
Kulareki sio wewe, ni mjomba wangu, mimi najua.
Alafu ndio ukome
Ukome nini? Wewe ni nani umevaa macheni kama ya humbwa?
tena kama kugusa unyama.
Chu, kulareki, huo ni unyama gani?
Unyama?
Toka hapo mjomba wangu aje akae wewe. Unawachelewesha watu.
Okay, sawa, ngoja aje mjomba wenu ambaye mzoea, haina shida.
Ndio. Toka hapa kwenda huko.
Sawa, sawa.
Chu. Wewe wapi wewe?
Ni bana, kwani kutoka imekuwa tatizo kutoka?
Kulareki nenda sasa.
Alafu wewe
Nini? Unataka kuning'ata? Chu mawe.
niangalie tu hivyo hivyo takuhonga.
Yo. Unataka kunigonga mimi hivi unanijua vizuri wewe?
Wewe unanifahamu mimi?
Kulareki mimi nimesoma mpaka chuo kikuu nimefika.
Mimi nimesomea ubabe, niguse uje uone ninavyokusaliti.
Yo, mimi unafikiria mimi nakuogopa?
Mimi sikogopi.
Yo, yani wewe naweza nikakupiga nikakuchana chana kama umbwa.
Haya basi sawa, haina shida. Namwacha akae mwenyewe, aje huyo mjomba wake aendelee naye. Kaa mwenyewe endelee.
Ndiyo, na mimi namsubiria mjomba. Chu.
Sawa, sawa, haina shida.
Kulareki.
Dadaki.
Yo, kulia boy, kulia boy. Umevaa macho ni chini kama kaumbwa ka kizungu. Chu.
Tara!
Tara.
Mjomba vipi?
Sema mujo poa. Kuna limutu hapa alikuwa limevaa macheni cheni kama ya umbwa. Sijui limetokea wapi.
Alikuwa hapa hapa?
Alikuwa hapo hapo eti yeye ndo alikuwa anajaribu kuchukua nafasi yako. Chu.
Tena nani tena nataka kuja kuchukua nafasi yangu? Mimi ndio kazi yangu hapa kuwaelimisha wananchi, mimi na wewe mjomba wangu.
Sisi wawili, lakini nilichomfanya shetani mwenyewe alikuwepo.
Yaani hajaamini macho yake.
Nimemfukuzilia mbali mimi.
Mjomba, asante sana kwa kuniondolea hawa watu ajabu ajabu. Hapa mimi natakiwa tuwaelimishe wananchi pia wacheke.
Umeona? Mimi na wewe ndio, sio mwingine.
Mimi na wewe tu. Sawa, ninaitwa Kitenge Comedian. Hii ni Afya Comedy na unaangalia moja kwa moja kupitia TVE Tanzania. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa ya kujifunza masuala mbalimbali ya kiafya kwa njia ya ucheshi na vichekesho. Kama kawaida siko peke yangu, ninakuwa nipo na mjomba hapa ndani. Tuwe pamoja kuanzia mwanzo wa kipindi hichi mpaka mwisho. Asante. Mjomba, kama kawaida tunakuwa tunaweka mada mezani, Sasa leo tutazungumzia umuhimu wa kufanya mazoezi na kuepuka tabia bwete.
Ndiyo Mujo. Umuhimu wa kufanya mazoezi na kuepuka tabia bwetwe.
Ndio.
Yo mawe. Yaani ukisema tabia bwete unamaanisha nini? Kubwebweta au kupopwata?
Hapana, ninavyozungumzia tabia bwete namaanisha kwamba ni ile wanavyosema kubweteka. Yaani kukaa
Kubweteka labda kukaa hivi.
kutandawara hivyo. Unakaa unanyoosha miguu, yani ujishirikishi na yani unajiachia.
Yaani ni kujiachia.
Hata ukitaka kunywa maji ya kunywa unasema niletee yale, fanya hiki. Hiyo ndio tabia bwete.
Yo. Sawa, sasa kwa nini watu wanatuambia tufanye mazoezi tuache kufanya hiyo tabia bwete wakati hiyo tabia bwete ni nzuri, unakuwa umetandawara, umejiachia.
Hapana. Sasa hiyo ni mbaya zaidi mjomba, na ndio maana tumekuja hapa kuelimisha wananchi kwamba wanatakiwa waushughulishe mwili kwa kufanya mazoezi na kufanya shughuli vidogo vidogo ili kuondoa hiyo tabia bwete, ili kuepuka madhara. Sasa unaweza ukaniuliza mjomba, kwa nini kufanya mazoezi? Kwa sababu kufanya mazoezi pia ujue ni muhimu sana.
Ndiyo. Sasa kwa nini unafanya mazoezi Mujo?
Kufanya mazoezi, sasa tunapozungumzia tu ile swala la kufanya mazoezi au kushughulisha mwili, ni kufanya ile shughuli ambayo inafanya mwili unakuwa active,
Mwili unakuwa busy.
unakuwa bize, ili kuweza kukuepusha na magonjwa nyemelezi na magonjwa yasiyoambukiza.
Kumbe ndio maana mimi dokta wangu aliniambia nifanye mazoezi.
Kufanya mazoezi ni muhimu sana.
Na sasa hivi Mujo, kila asubuhi mimi nakimbia.
Kama kawaida inatakiwa ufanye hivyo.
Yo.
Na watu wenyewe wafanye hivyo, si ndio?
Sawa. Kwa hiyo hapa kuanzia sasa hivi mwanzo wa kipindi hichi mpaka mwisho tutazungumzia kufanya mazoezi. Tutaona faida zake.
Sawa. Mimi nataka kujua faida zake na hasara zake na virutubisho vyake.
Umeshanielewa? Ndio. Sawa sawa. Sasa nikiangalia hapa kipeperushi changu ambacho nimekipata kutoka Wizara ya Afya, hapa tunaulizwa kwa nini kufanya mazoezi. Kufanya mazoezi kunaofanya mwili wako kuwa sawa, ndio hilo tunaita physically fit.
Physically fit.
Unakuwa fiti, mwili wako unakuwa fiti.
Unagangamara.
Yani unakuwa, yani mwili uko vizuri.
Yo. Yaani unakuwa kama rebouncer. Mtu yote akija mbele yako ni shwa.
Haujalegea legea.
Ndio maana mimi nisingefanya mazoezi, yule humbwa aliyekuwa amekaa hapa nisingemtoa.
Kweli ndio maana umefanya mazoezi, ndio maana umemfukuza.
Umeona? Nguvu ya mazoezi na yenyewe imechangia.
Kwa hiyo sasa faida yake ni kukufanya mwili unakuwa strong, unakuwa imara. Sasa katika uimara huu kuna hizo fitness ambayo tunasema kuwa fit, kuwa sawa, kuwa kamili gado.
Kunyoka.
Sio kunyoka, ni kuwa gado, wanaita kuwa gado kwenyewe.
Kuwa kamanda. Si ndio hiyo?
Ndio hiyo. Kwa namna mbili.
Ndio.
Tunasema physically fit na mentally fit. Physically fit manake mwili unakuwa fit, lakini pia kiakili unakuwa na yenyewe, akili inakuwa iko sawa, imechangamka.
Hebu subiria kidogo. Yaani mazoezi na akili vinaingilianaje?
Mazoezi na akili vinaingiliana mjomba.
Kwa hiyo unataka kuniambia ninavyojinyosha hivi na akili na yenyewe inajinyosha hivi au?
Unapofanya mazoezi mwili unapokuwa umechangamka, unaofanya akili yako kuchangamka. Akili yako
Ndio hivyo kama ninavyokuwa nimesmile smile kila saa.
umesmile, umechangamka, ukiulizwa swali unajibu haraka, kumbukumbu zinakuwa vizuri kwa sababu ya mazoezi.
Kumbe kufanya mazoezi ni vizuri.
Ni vizuri sana mjomba, hadi akili.
Inatibu hadi akili. Itabidi na mimi nije nianze kufanya mazoezi ya akili.
Anza mazoezi mjomba. Lakini pia ukiachana na kuwa mwili kuwa kamili, kuwa vizuri yani mwili na akili, lakini pia kufanya mazoezi kuna kuepusha na magonjwa yasiyoambukiza.
Ndio. Yaani kivipi magonjwa yasiyoambukiza?
Sasa tunapozungumzia mjomba magonjwa yasiyoambukiza, tunazungumzia magonjwa kama pressure.
Yo, we Mujo wewe, hapo hujanipiga kweli. Hivi we pressure inaambukizwaje?
Pressure haiambukizwi. Yaani pressure haiambukizwi, lakini usipofanya mazoezi ndio utajikuta sasa unapata pressure.
Haiambukizwi. Sasa unaipataje pressure usipofanya mazoezi?
Sasa unapopata ni swali zuri sana mjomba. Usipofanya mazoezi unajua pressure inakujaje? Hii katika hii mishipa ya damu kunakuwa mafuta yanajazana.
Yanakuwa yatembehi.
Hayatembei kwa sababu wewe unapo sio hayatembei, yani hii mishipa ya damu inakuwa inazibwa na mafuta mule ndani.
Yo, subiri kidogo, ndio maana unakuta mtu ana manyamanyama.
Umeshanielewa?
Yo, kumbe. Cho mimi nilikuwa sijui.
Ndio hivyo mjomba.
Lakini mbona hata mimi nilivyomfumania mpenzi wangu nilipata pressure pa.
Kwa sababu ufanyagi mazoezi na ndio maana pressure inakuja.
Kwa hiyo ningefanya mazoezi nisingepata pressure wala nisingeshituka.
Yaani kabisa usingeshtuka wala usingepata pressure, yani mwili usingepata ile shinikizo la damu, kwa sababu kuna aina za shinikizo la damu.
Yo mawe.
Kuna shinikizo la juu la damu na shinikizo la chini la damu.
Na
Kwa hiyo hayo yote hayo ukifanya mazoezi unaepukana nayo.
hebu subiria kidogo, unavyosema shinikizo hapo Mujo, unamaanisha kusukumana au shinikizo gani? Hilo mimi sijalielewa.
Shinikizo ndo hiyo inaitwa kwa mfano shinikizo la juu la damu ndio hiyo inaitwa high blood pressure. Kwa hiyo ni pressure ya damu, pressure ya kupanda.
Inayopanda.
Ya kupanda. Na shinikizo la chini la damu ni ile pressure ya kushuka.
Kumbe. Sawa, hapo nimekuelewa Mujo.
Sawa sawa mjomba. Hiyo sasa ni faida ya kufanya mazoezi. Kufanya mazoezi unaepukana na hayo magonjwa.
Yaani mimi ndio maana nilitaka wewe uwepo hapa kwa sababu yani nakuelewa nikichanganya na akili zangu.
Ndiyo mjomba.
Mungu wangu, yani mimi nakuelewa muno. Sio yule mbwa yule.
Kabisa. Sasa kwa hiyo mjomba, lakini ukiachana na pressure pia unaweza kwa kufanya mazoezi unaepukana na ugonjwa wa kisukari. Umeshanielewa? Pia na ugonjwa wa kansa.
Sukari.
Sasa kansa maana yake ni saratani. Kwa kufanya mazoezi kuna kuepusha wewe na haya magonjwa.
Kumbe tena mazoezi ni mazuri, yanakuepusha kuna nini nayo magonjwa makubwa hivyo.
Yanakuepusha na haya. Kwa hiyo unapofanya mazoezi unakuwa unatoa zile taka mwili, unatoa ule mgandamizo ya vile vitu mwilini.
Oh.
Kwa hiyo mwili wako unakuwa safi.
Kumbe. Sawa. Na hiyo point mimi nimeielewa Mujo.
Kabisa mjomba, ni muhimu sana kuelewa.
Kabisa.
Leo sisi tunazungumzia umuhimu wa kufanya mazoezi na kuepuka tabia bwete. Lakini pia mjomba, kuna faida nyingine ya kufanya mazoezi. Mazoezi yanakusababishia wewe kuepukana na msongo wa mawazo.
Na inakuepusha na changamoto za afya ya akili.
Kumbe kwa ukifanya mazoezi unakuwa hauna mawazo.
Unakuwa huna mawazo wewe.
Kweli hata ukiwa na madeni mujo.
Sasa mawazo ni ile hali ya kukaa unajifungia wewe peke yako, unakuwa unawaza sana. Lakini unavyoenda kufanya mazoezi, unachangamana na wenzako, unakimbia, unafanya jogging, inakuwa hakuna tatizo.
Unakuwa sawa kwenye akili.
Kwa hiyo mjomba, inakuondolea msongo wa mawazo.
Na shinikizo la damu.
Umeshanielewa eh? Sawa.
Nimekuelewa mujo.
Lakini pia kuna faida nyingine ya kufanya mazoezi.
Hivi kuna mafaida mengi eh?
Kuna hii faida. Sasa tumalizie faida ya mwisho ili kusudi pia twende tukajua aina ya mazoezi. Nafikiri pia unataka kujua ni aina gani za mazoezi.
Nataka niyaone. Sio nafika hapo naanza kufanya hivi unaniambia sio aina hiyo.
Sio hivyo.
Haya, sio hivyo.
Sio hivyo. Sawa. Faida nyingine ya kufanya mazoezi, mazoezi yanakusaidia kuyeyusha mafuta mwilini. Ndio pale kama tulivyozungumzia katika masuala ya blood pressure pale, shinikizo la damu. Kwa hiyo unapofanya mazoezi, mazoezi yanakusaidia kuyeyusha mafuta mwilini.
Haya, nayeyusha yale mafuta yote yaliyokuwa tayari kwa ajili ya kukaanga mwili, yanakuja na pyu.
Yanamalizana.
Ni kama moto tu. Mazoezi ni kama moto.
Kama moto chop, yanatoa yale mafuta mwilini.
Hiyo mawe, hiyo ni point.
Sawa. Sasa mjomba, tumesha fahamu faida za kufanya mazoezi. Sasa unajua mazoezi yenyewe, tukiongea mazoezi tunamaanisha nini?
Sasa baada ya faida ndio nataka uniambie sasa hayo mazoezi ya aina gani ambayo tunatakiwa tuyafanye.
Ndio. Aha. Sawa. Sasa twende tukawasikilize Mahona Old School Crew.
Kumbe tena maona hiyo mawe
Maona wanataka watuambie zile faida za michezo, faida za kufanya mazoezi.
wao. Kwako. Sasa tukawaangalie. Yo.
Maona wanakuja kututajia ni aina gani za mazoezi, kwa sababu mtu tukiongelea mazoezi watu wanakuwa wanafikiria tofauti tofauti.
Sawa. Kweli.
Sawa. Ndugu mtazamaji, twende tukawaangalie Mahona Old School Crew. Wanatuambia aina, wanatufahamisha kuhusu aina za mazoezi.
4. Acha tabia bwete, fanya mazoezi wewe, fanya mazoezi wewe. Acha tabia bwete, fanya mazoezi wewe, fanya mazoezi wewe. Sasa ngoja niwaambie jambo. Hebu tuache tabia bwete za kubweteka bweteka tu kukaa kama maboga. Tufanye mazoezi.
Kwa maana nyingine kutelewala.
Nakuta limtu limekaa kama puto. Acha hayo mambo, tufanye mazoezi, na mazoezi yenyewe yapo tu, na hizi ndizo aina za kufanya mazoezi ambazo zitakusababishia wewe usiwe libwetebwete. Kwanza, zoezi la kwanza ni la kukimbia. Jipangie tu kamda kako kazuri, amka, kimbia, kilomita kadhaa, luka luka kamba, luka luka kichulachula.
Si ndio?
Hayo yote ni aina ya mazoezi ambayo yanaweza kasababisha kamwili kako kasiwe tu nyolonyolo, yani kawe kamwili ambako kidogo kana uchangamfu.
Faza unakuwa na tumbo kama puto, pulizo.
Bora puto, pulizo.
Mazoezi hamna.
Unatumbo kiasi kwamba ukigusa hivi tumboni unafanya. Acha tabia bwete, fanya mazoezi wewe, fanya mazoezi wewe. Acha, acha tabia bwete, fanya mazoezi wewe, fanya mazoezi wewe. Po kwanza. Kuna mwingine atakwambia bwana, mazoezi mpaka niwe na hela ya kulipia jimu. Nyumbani tu hapo unaweza ukagonga tu push up. Piga push up za kutosha, mwili wako uwe strong.
Si ndio?
Unaweza ukaenda kuogelea, na kuogelea kwako sio lazima uende swimming.
Kuna maji ya bulebule pale ya chumvi.
Nimesema pale nikajua kwenye ile dimbwi la bwawa la hapa nyumbani. Kumbe nani?
Bwawa la Mungu.
Nenda kwenye bwawa la Mungu ukapige kimbizi, ukapige nyambizi.
Kwanza ukienda kule unakutana na vitu vingi, unapata hata kubadilisha na mandhari na mazoezi umeshafanya.
Unaweza kupata kitu cha ziada, ukapata na namba. Po kwanza hiyo haiko kinanilio. Hapo unaweza ukaanza kuendesha hata baskeli. Ni zoezi. Watu na bwana, mimi niende kule na baskeli ni mateso, sijui nitapata vigimbi, nitafanyaje? Ndugu yangu, wewe kukaa kama botilo. Kukaa kama bofulo, unajua bofulo?
Mabofulo na yapata ndugu yangu, mabofulo.
Yaani wewe unakuwa tu na mashavu kama skonzi. Alafu unajiona
Faza, faza.
wachana na faza. I'm a big girl.
Big girl. Unafikia stage ya kufunua tumbo. Unatembea barabarani unapointa.
Acha tabia bwete, fanya mazoezi wewe, fanya mazoezi wewe. Acha, acha tabia bwete, fanya mazoezi wewe, fanya mazoezi wewe. Basi kama unaweza kwenda kucheza mpira, kacheze mpira, hayo ni mazoezi.
Ndio.
We mwana, mimi sina kipaji cha mpira. We nenda kakimbie kimbie tu humo ndani kidogo, unapata kakitu.
Ndio.
Alafu kitu kingine, ndugu yangu mpenzi mtazamaji, cheza mziki. Unaona watu wako busy, anapiga uno, anapiga uno, anapiga uno. Usimchukulie tu kwamba yani nini. Anapata vitu. Kuna vile viduku.
Si ndio?
Mtu anapiga kiduku sema, bwana mimi kucheza viduku, nitaota vigimbi. Sasa wewe uone kwamba ukiota vigimbi unaonekana ni mtu wa mazoezi. Acha unyoronyoro. Hapo si ni wakati wa ukweli na uwazi. Acha kubweteka bweteka.
Ukifanya mazoezi, ukicheza mziki kuna vingi na vya ziada humo humo.
Unapata
Gilisi kiuno.
unakuwa mwepesi. Unakuwa mwepesi kwenye mambo tofauti tofauti.
Vyote.
Tofauti tofauti.
Na ndoa yako itadumu hivyo hivyo.
Itadumu. Acha tabia bwete, fanya mazoezi wewe, fanya mazoezi wewe. Acha mpango wa kukaa kama gunia, fanya mazoezi wewe.
Etio na kitambi unajikuta una pesa. Kitambi.
Wache, wache, kitambi ni hela jamani. Hasa pamoja na kufanya mazoezi hayo yote, ukarukaruka, ukafanya kila kitu ambacho ulitakiwa ukifanya, hakikisha unazingatia mlo, ndugu yangu, mlo ulio bora.
Usiyafakamie tu, usiyafakamie tu. Bwabwa twende, nani twende.
Mafuta mafuta, unakula tu mafuta. Kuna mtu mwingine anakuambia bwana, mimi nakunywa mafuta. Itakuwa shida. Sasa ukifanya ukishindwa kufuata hayo mambo eti kukula mlo bora, utakuwa umefanya 2 mara 2 toa 4.
Si ndio?
0. Utakuwa umeshakwama, umepata kikwemelo. Kwa hiyo hakikisha unakula msosi wa maana unaoshauriwa baada ya mazoezi. Asante. Enjoy the meal and mazoezi.
Naam, asante sana bwana. Hii ni Afya Comedy. Kama kawaida yetu ni kukuelimisha na kukuburudisha pia. Tunakupa ile elimu unajifunza, lakini pia burudani unacheka.
Ndiyo, na kukuchekesha.
Mujo alimkataa bwana yule mwenye macheni cheni mengi yule.
Yule humbwa yule mimi ni lakini nimemfukuza ni kwa sababu tu niko fit mimi.
Umbwa. Sawa sawa. Naam, pia umepata burudani. Leo tulikuwa tunazungumzia umuhimu wa kufanya mazoezi na kuepuka tabia bwete. Mjomba amenielewa vizuri.
Vizuri mno mjuani, nimekuelewa.
Amenielewa vizuri kabisa.
Na kila siku sasa hivi lazima nifanye mazoezi ya mwili, ya akili, ya kila kitu.
Ndio kabisa. Kabisa, mazoezi ni muhimu na pia hata kujishirikisha, kujishughulisha au kujishirikisha na michezo kama vile tulivyoambiwa ni muhimu sana. Lakini mjomba, pia tunasapotiwa na watu tofauti tofauti.
Watu wakubwa.
Watu wakubwa, twende tukamwangalie huyu mheshimiwa. Alafu turudi.
Naitwa Dr. Julius Mwaiselage, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya saratani Ocean Road. Ningependa kuomba wananchi muangalie Afya Comedy kwa sababu elimu na burudani, kucheka ni afya. Naomba wote muangalie kipindi hicho katika TVE Tanzania.
Yo mawe, Mujo hadi dokita.
Hadi dokta huyu.
Yo mawe. Kumbe naye anatuangaliaga.
Anatuangalia kabisa. Huyu ni mkurugenzi mkuu pale taasisi ya saratani pale, Dr.
Yo mkurugenzi. Yo mawe, mimi nimefurahi kumuona.
Mwaiselage. Kabisa tunashukuru sana kwa sapoti bwana Dr. Mwaiselage. Lakini pia unajua watu walikuwa hawafahamu Kuhusiana na umuhimu wa mazoezi.
Ni kweli wengi walikuwa wajui.
Hawajui hata kwa mfano twende tuwaangalie hawa ambao wako huko mtaani huko tumewakuta hawajui.
Sio muhimu tu. Hawajui.
Twende ukawaangalie alafu ndo bila shaka na wao wameelimia, twende tukawaangalie.
Yo mama, hebu niangalie.
Unaitwa nani mzee?
Kwa jina naitwa Samir aka wa DTZ official no track nini na kwa fresh.
Umetisha sana. Bwana Samir, je, kuna faida gani ya kufanya mazoezi na kushughulisha mwili?
Kwa upande wangu sioni faida yake kwa sababu wale wanaofanya mazoezi tayari washapata. Sasa mimi sijapata. Yaani ule muda naona kama napoteza muda wangu kwa sababu sijapata kitu, alafu ninafanya mazoezi. Mimi kwangu naona kufanya mazoezi hayana faida. Kama mimi ningekuwa nimepata, ningekuwa na faida ya mazoezi, lakini sioni faida yake.
Faida zipo nyingi unajua mzee mwenzangu za kufanya mazoezi na kushughulisha mwili. Faida bwana, watu mimi naonaga mara nyingi sana watu wanafanya mazoezi bwana. Kwanza muda mwingi wanakuwa wanajisikia wameshiba yani.
Na miaka mingapi mzee?
Miaka 35.
Faida ya pili, watu wenye mazoezi bwana, watu wenye mazoezi aibu hawana. Kwa sababu mimi na mpangaji mwenzangu pale anaweza akatoka ndani anaenda gym na boxer.
Nashukuru Mungu wanaofanya mazoezi waendelee na mazoezi kwa upande wao. Ila kwa upande wangu nitaendelea na shughuli zangu. Nikiwa na mimi nishafanikiwa, basi na mimi naomba Mungu na mimi nitaendelea na mazoezi.
Nani?
Una miaka mingapi?
Mimi? Mimi na miaka 22.
Umezaliwa mkoa gani?
Mimi nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam.
Miausho kivipi?
Sio ni faida ya mazoezi kwa sababu mimi kazi yangu wenyewe mazoezi hapa.
Unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya boda kama unavyoniona hapa. Chuma nilokalia ndo ya kwangu nafanyia kazi yani.
Muda mwingine bwana ukifanya sana mazoezi sana, yani unakuwa kama kuna kipaji unakipata hivi, muda mwingine unaweza kuwa mtabiri.
Sababu abiria wenyewe ninawabeba tani zao tofauti tofauti yani. Kwa kwangu ni mazoezi tosha. Mimi naitwa Mkazuzu, jina langu la maarufu.
Mkazuzu.
Yeah.
Asante sana kwa kuweza kuitazama Afya Comedy ndani ya TVE. Mimi basi sina la ziada, narudisha kwako Dr. Kitenge, daktari wa mbavu zako. Wewe ni bingwa kaka. Asante sana.
Umeelewa?
Huyo mwingine huyo wa mwisho mwisho kanichekesha hiyo.
Yeah. Yani hata Morris mwenyewe kuwa anajikaza pale kipindi anawahoji. Watu walikuwa hawaelewi, lakini bila shaka wamejifunza.
Kwa kweli. Mpaka sasa hivi hapa umeshawaelewesha. Na pia wamefurahi.
Tumewaelewesha kabisa. Na hatuna la ziada bana. Tutoe shukrani kwa waliotusupport. Tunashukuru sana TVE Tanzania kwa kutuhakikishia tumekwenda hewani, lakini pia tuwashukuru watazamaji wanaotuangalia.
Jamani watazamaji, tunawapenda muno.
Asanteni sana bana. Mpaka wiki ijao, wiki ijayo.
Hivyo hivyo yo.
Mpaka wiki ijayo, Director Wicks, asante sana behind the camera nilimsahau. Bye.
Acha tabia bwete, fanya mazoezi wewe.